Kwa je mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram bado anazidi kutuonesha kwamba jinsi gani ambavyo sasa hivi kazama kwa Harmonize. Mrembo huyu bwana haambiriki wala hasikii la mtu. Sasa hivi bwana, kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba Kajala Masanja bwana hayuko kama huru kwenye mapenzi haya, Kajala Masanja bwana kama vile kalazimishwa kwenye haya mapenzi. Sasa hivi anaamua kuwathibitishia kwamba bwana na yeye amezama kwelikweli na hataki kusikia la mtu, anampenda Harmonize sana. Unaona bwana. Sasa hivi tunavyozungumza, juzi kati hapo bwana aliweza kumposti Harmonize kwenye akaunti yake ya Instagram na watu wengi sana waliweza kufurahishwa na hicho kitu. Watu wakasema he, jamani tayari Kajala Masanja kamposti Harmonize. Tayari sasa hivi mambo ni bam bam, mambo hadharani. Unaona bwana, sasa hivi tena akaona isiwe case, ameweza tena kumposti hapa Harmonize. Video ni aina ile ile. Harmonize kama akiwa anapiga naye story na nini, anamwimbia, wanacheka, wanafurahi. Unajua zile mapenzi sasa hivi kwao yana raha kweli kweli, kwa sababu Kajala Masanja pamoja na Harmonize wanakuwa wanafanya vitu fulani hivi vya kunogesha penzi lao. So Harmonize achoki kumburudisha mpenzi wake kwa kumwimbia, kwa kumchekesha chekesha, kwa kumpa zawadi nyingi za kutosha, kwa kumfanyia nini na nini, unajua zile kama ambavyo tuliona alivyokuwa kule Uturuki, aliweza kumnunulia pete yenye madini ya diamond, alafu yeye anaita ni blue diamond ring. Watu wengi sana waliweza kufurahishwa na hicho kitu. Kajala Masanja pia akaposti, akamshukuru Harmonize kwa kumnunulia hiyo pete na nini, au sio? Sasa hivi tuangalie hapo video ambazo Kajala kaweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha Harmonize akiwa anapiga naye story.
Nauliza kiko wapi, kiko wapi alichokileta Kendi kwenye draw, kwenye draw alichokileta Kendi. Nauliza kiko wapi, kiko wapi alichokileta Kendi kwenye draw, kwenye draw alichokileta Kendi. Nauliza kiko wapi, kiko wapi alichokileta Kendi kwenye draw, kwenye draw alichokileta Kendi.
So kama ambavyo tumetoka kuona, unaweza ukaona hapo Harmonize alivyo na furaha, unaweza ukamuona Harmonize anavyomwimbia Kajala Masanja. Hapo naona alikuwa anamwimbia sijui nimekuletea nini na nini kiko kwenye kabati na nini. Jua zile mapenzi yana raha yake bwana. Mapenzi yana raha yake na sasa hivi ameshaamua kujiweka wazi, so hakuna mambo ya kuficha ficha tena. Huyu akaja akasema kwamba afu design kama watu wamekaushia hivi hii couple. Maana washaiona ni ya kawaida sana. Mbona watu wanifuatilia jamani? Au mimi ndo nakuwa sielewi. Watu wanifuatilia sana hii couple. Ndo maana kila kukicha wakifanya tukio lolote basi unakuta watu lazima waizungumzie. Huyu akaja akasema tumishi wa dharau mno kwa sababu Kajala Masanja akarudi kule kwa sababu ya tamaa ya pesa. Amesahau kuvuliwa utu wake na kudhalilishwa yeye pamoja na mtoto wake. Haya bwana. Kwa sasa kwamba au unaongea uongo jamani? Kwa sasa kwamba umeongea ukweli kabisa. Kosa la huyu ni kuposti kwamba kosa kwamba umeongea ukweli, kosa huyu kuposti wangechunda. Okay. Kwa sasa kwamba sio kuwakaushia, yani tumisha wadharau. Bora kila mtu angekuwa na mahusiano mengine. Yani walichokifanya ni utoto wa hali ya juu. Kila mtu angekuwa na mahusiano mengine. Kwa hapo ndo mngewapenda au? Watu komenti zenu jamani. Ni shida kweli kweli. Kwa sasa kwamba kwani mimi nilivyomisi hizo kwani mimi ndo peke yangu nilimisi hizo picha zao? Au tupo wengine jamani? Okay, huyu hapa anasema amemisi picha. Kwa sasa kwamba mkifunga ndoa binafsi nitafurahi sana. Ndoa ndo hivyo. Mwijaku alisema kwamba Sunni wanaingia kwenye ndoa na ndoa yao nadhani itakuwa ni ya kimila au ya kiserikali, kwa sababu kidini kila mmoja yuko na dini yake, na Harmonize alisema hawezi akambadilisha Kajala dini wala yeye mwenyewe hawezi kubadilisha dini. Huyu akaja akasema kwamba na sigara kaacha, hana mawazo tena jamani.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hapitagwi, Huyu mwingine akaja akasema jamani, mapenzi Harmonize naona amemkolea kweli kweli. Watu wanasema kwamba Harmonize bwana kabadilika, Harmonize kawa handsome, Harmonize sio yule ambaye alikuwa na muonekano zamani pale alivyokuwa mnene mnene na nini. Anasema kwamba Harmonize alikuwa amejiingiza kwenye masuala ya pombe, akanenepeana vibaya sana, akawa ni mtu ambaye ana mawazo, mtu mwenye stress, mtu mwenye depression. Ni kwa sababu anamwaza Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba umetisha sana Kajala Masanja, kwa sababu kwamba kumbe mfupi hivi Harmonize. Ulizania mrefu. Huyu akaja akasema kwamba je, mwanao anapitia changamoto hizi, kukosa hamu ya kula, ongezeke uzito, maradhi ya mara kwa mara, karibu tukuhudumia. Okay. Kwa sababu kwamba halafu yeye ndo kamrekodi jamani. Yes, unaona wanavyocheka. Kwa sababu kwamba wafiche ya nini? Waache watu wa enjoy. Anasema wapendane, maisha yao mafupi. Anasema kwamba fanya kitu moyo wako unahitaji, enjoy. Mimi nawapenda sana jamani. Kwa sababu kwamba hupo kama mimi nikiingia Insta natafutaga tu posti zao kina Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba Kajala, kwa hiyo njaa ndo ilikuwa inakusumbua, kujidai kote, kumbe roho inakata. Yakaja akasema kwamba Kajala Masanja toa movie hapo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mchele ni muhimu sana. Okay. Kwa sababu kwamba hata mimi nasubiri hizo picha zao za pamoja jamani. Wajiachie tu jamani, kwa sababu wanajificha ficha nini? Kwa sababu kwamba kuna watu wanaumia sana. Kina Juma Lokole, au sio? Watu wanadai kwamba hakuna mtu anaumia katika hili penzi kama Juma Lokole. Ni mtu ambaye anaumia sana kwa sababu alikuwa atarajii kama hawa watu watarudiana tena. Huyu hapa akaja akasema kwamba Hamo ndo anawapa ugali, kwa nini msiende kusaini tu? Huyu mwingine akaja akasema kwamba ukifichwa ujue kuna mwingine. Harmonize hongera sana. Harmonize hongera sana kwa kuwekwa hadharani na Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba alafu Harmonize kapendeza kapendeza tena nyie, yani vibaya mno. Kajala Masanja anajua kumtunza Harmonize. Basi tu picha picha ndo tunataka kwa sasa hivi, mkiwa wote kwa pamoja. Okay. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Ciao.